Yes, huu ni wakati mwingine tena na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kamera ya mwandishi ndio sehemu pekee ambayo utajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Leo kamera ya mwandishi tumeweza kumulikia kunako viunga vya Young Africans ambapo Aziz Ki bwana afikisha magoli 10 NBC Premier League. Habari kamili ni kwamba mabingwa watetezi Young Africans wameibuka na ushindi ugenini baada ya kuichapa bao 1-0 timu ya Tabora United mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara uliopigwa uwanja wa Jamhuri hapo jijini Dodoma. Sasa bao la ushindi la Young Africans bwana limefungwa na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki dakika ya 21 kwa mpira wa faulu uliomshinda mlinda mlango wa Tabora United. Bao la Aziz Ki limekuwa la 10 msimu huu na kuwaacha nyuma mshambuliaji wa Simba Jean Baleke na kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum ama Feitoto wenye mabao 8. Kwa ushindi huo Yanga imefikisha pointi 30 ikiwa nafasi ya pili ikiwa inacheza mechi 11, huku Azam FC wanaendelea kukaa kileleni wakiwa na pointi 31 wakicheza mechi 13. Nafasi ya tatu imeshikwa na Simba Sports wenye pointi 23 wakiwa wamecheza mechi 10. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kutoka katika viunga vya Young Africans. Lengo ni kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo ama masuala mazima ya kikabumbu. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Wape salamu na salamu ziwafikie kwamba Aziz Ki amefikisha magoli 10 huku Feisal na Jean Baleke wakiwa bado wameshikilia magoli yao 8. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Azam FC inashikilia namba 1 kileleni kwa alama 31 huku Young Africans ikikamata nafasi ya pili kwa alama 30 huku Simba Sports Club ikikamata nafasi ya tatu kwa alama 23. Kwa taarifa kede kede za kimichezo usikose wala usiache kufuatilia kamera ya mwandishi. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Asante na kwaheri.